Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, President William Samoei Ruto ameraruliwa vibaya sana huko kwa mtandao wa kijamii na vijana wanaojulikana kama the Gen Z. Na kama maneno ingekuwa inaua mtu, manze saa hii either President William Samoei Ruto angekuwa Sayuni kwa baba ama angekuwa ICU. Kwa sababu ile design yenye Gen Z wamedecide kurespond kwa President William Samoei Ruto after ile clip ili trend jana akilia
at the World Athletics Championships.
Let's have it. Let's have it.
In Tokyo, Japan.
Let's have it. Let's have it.
You have to forgive me. This this is a very emotional moment. I don't know why.
Manze, social media imewaka moto. So guys, without further ado, let us watch these two videos.
Si hata rais analia venye alitulilia 2022 akachaguliwa, lakini machozi ya this time bwana I save for 2027 atalia ya kutosha, lazima tupeleke nyumbani.
Unajua mimi leo nimekaa tu hivi na focus na shida zangu kwa maisha, alafu naona hii video ya William Ruto ana trend ati analia, anatoa handkerchief, sijui anasema I don't know why I'm getting emotional. My friend, wewe ukitaka lia, lia kabisa. If you want to get emotional, get emotional. Lia mpaka utoe makende ugongeshe kwa ukuta. But as Kenyans, we don't care completely. We don't care with your emotions. Our main agenda, our collective agenda is to send you home. Wewe ukitaka lia, lia, toa nguo, fanya nini, all do all that. Na ujue feelings na emotions fanyia bibi yako kwa nyumba. Feelings na emotions fanyia bibi yako kwa nyumba. Sisi wa Kenya, we don't care about your emotions completely, completely. Hatuna haja. Because hiyo ndio ufala ulibeba nayo wa Kenya 2022 kuanza kulialia mbele ya watu, kujifanya kumbe ni conman. Then you think you can still apply the same trick this time around. My friend, it will not work. Those are all tricks, they will not work. There's a shortage of fools in this country. Wakenya tumekujua. Ukitaka hata lia machozi ya damu, toa damu, we don't care. One term is unstoppable. You are going home. You are going home and we are ready for this. Getting emotional over what? Getting emotional over what? Wamama wameuliwa hapa Kware wakakatwa matiti. Haukulia. Vijana wamepigwa risasi mbele mchana, jua ikiwaka hii Nairobi. Mchana wa jua vijana wanapigwa risasi, wana bleed damu, akili la mwagika kwa barabara hii Nairobi. You said nothing. In fact, the best you did was to call them criminals. Then you come here unasema ati getting emotional over what? Wewe bwana, usituone hivi bwana, usituone hivi kama wajinga. Usituone hivi. The fact that hatujawahi kuwa ma president, don't think that we are not stupid bana. We are not stupid bana. There's a shortage of fools in this country bana. There's a shortage of fools. Emotions zako fanyia bibi yako. In the meantime, anza kujipanga venye unaenda nyumbani. Anza kujipanga bwana, anza kujipanga, anza kuipanga. Situone washenze bwana.
By the way, kuna pia video ya Kikuyu and as per me, mi sielewi Kikuyu poa, but ningependa sana hapa kwa comment section, in case if you are a Kikuyu and watching this video, kindly translate ama ujaribu kutuambia hapo kwa comment section huyu madam anajaribu kusema nini. Watch this video.
He, rekei ndĩmwĩre, twacagũrire actor ta president. Nĩmuona rĩu twakĩrĩra ũmũthĩ kana nĩ kũmira akũmiraga, agacoka akoiga atĩ sorry nĩ emotions ciamũnyita. Ũyũ mũndũ atũkuaga atĩa? Areciria ũrĩa atũhenire 2022 agĩthiĩ kũrĩra kanitha akĩhoya nĩguo aroka gũtũhenia thaa ici erwo nĩ twacanũkire. No niĩ ngenete ĩ gatirĩ ka video karĩ kanimĩkĩra mũthenya ta.
Hello guys, so tunataka kuona the reasons why President William Samoei Ruto alilia, and we need to see both sides, the positive ones and the negative ones. But guys, before tuende hapo, if you are new here, kindly don't hesitate to take your 2 or even 3 seconds and subscribe to our YouTube channel. And if you know you are a returning subscribers, manze, thank you very much for always showing us support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos. And Guys, usisahau kuweka views zako hapo chini. So the reason number one chenye naona why the Gen Zs have decided to attack President William Samoei Ruto, and their reason is that wana feel like President William Samoei Ruto anajaribu kuleta ile kitu inajulikana kama political conmanship. The Gen Z wana feel that tunakaribia election very soon, next year but one. So President William Samoei Ruto ameanza kumanipulate wananchi venye alidanganya the millennials last time through church, na tunakumbuka that President William Samoei Ruto pia alilia akiwa church. So the second reason, wana feel that President William Samoei Ruto ako depressed, na juu ako depressed, so alipata ile hiyo time alipata platform yenye at least anaweza lia hapo kwa hiyo podium, ndio at least Kenyans wamuone huruma na waone that he's a good man, and most Gen Zs wana feel hii ni kama kupretend. So guys, tunataka pia kuona the two positive sides. President William Samoei Ruto is also a human, na pia as a human maybe alikuwa very emotional cause these guys walikuwa wameperform very well huko Tokyo, and so President William Samoei Ruto alikuwa overwhelmed na akaona that Kenyans are fighting very high, very hard to ensure that the flag of Kenya inabaki huko juu. And the second thing is that President William Samoei Ruto pia maybe anaweza kuwa na interest ya Kenya at heart, na President William Samoei Ruto ana feel like Kenya ni watu wanajituma, and yet we are passing a lot of shit on our daily activity. So guys, those are the only reasons so far I've been able to analyze. And guys, please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take your 2 or even 3 seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, please don't hesitate to either take your 2 or even 3 seconds and comment, share, or even like our videos.